Mapokeo yake yalikuwaje ya simu ya mkononi?
Alikuwa mazuri sana kwa sababu watu walijifunza sana. Yaani mazuri, nina imani nikizungumzia simu ya mkononi mpaka sasa hivi, japo ni kitu kimetoka miaka mingi, still watu wanakumbuka, ya kulikuwa kuna kitu kama hiki, simu ya mkononi kinakumbukwa kwa sababu tuliacha alama.
Wow. Hongereni sana. Kwa nini mliamua kipindi hiki kife?
Asante sana. Kipindi kile hakijafa bado ni mali ya Mr. and Mrs. Rupia. Kiko hakiguswi na mtu, kile kimetulia tu, tunakilia timing hapa Azam, tuje na sisi tuonyeshe watu, tuwakumbushe kwamba haya mambo yapo sasa hivi. Of course hayawezi kuwa ya simu yakaenda kama yale wakati tunaanza, lakini simu ina mambo mengi mengi sana ambayo yapo na yanaendelea. Sasa sisi tutakuja na mambo ambayo yapo na yanaendelea kuwafundisha.
Wow, karibuni sana. Na sisi tunawasubiri kweli kweli, maana tunaamini kitakuwa ni kipindi ambacho watu lazima wakitazame.
Asante sana. Asante.
Maana simu zetu hizi zina mambo mengi.
Inshallah. Sana zina mambo mengi sana.
Je, simu yako ni ya kwako, ya mumeo ni ya mume wako, au ya kwake ni ya kwako na ya kwako ni ya kwake?
Yaani ya kwangu. Sisi sasa tuliishi hivyo. Yaani tuliishi hivyo kwamba simu yangu ni ya kwangu na ya kwake ni ya kwake.
Na ya kwako?
Sisi tunaaminiana sana.
Wewe ulikubali hiyo kitu?
Yaani sasa baadaye ilibidi tu nikubali. Yaani nilipata elimu afu mwisho siku nikasema, kumbe hivi kweli inachukua hiyo hivyo. Ya so nikakubali na nalani sana watu wanaoshikiana shikiana simu wanakimbia. Yaani ni kitu ambacho nakichukia sana. Yaani sio kitu kizuri. Ukiona simu mtu cha kuchokona chokonoa, utakutana na vitu ambavyo sivyo, afu itakuja kukuletea shida bure. Ya so nilifundishwa kwa sababu gani? Sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu ya kujenga familia, kujenga heshima kwenye kazi na watu. Sasa bosi tu kapiga, sasa ni mwanamke anampigia mume wako ushaidaka. Umeona? Kumbe unamharibia mwenzako kazi. Unaanza maneno ya Kiswahili kutukana, hujui kama kumbe ni bosi wake amepata dharura, mume wako anatakiwa aende haraka sana akasolve jambo fulani, au anapewa maelekezo asubuhi kuna kikao kitafanyika kuwa hivi na hivi na hivi. Kwa ugali wenu wewe una panic na kuanza kufanya fujo. Sasa mimi nilifundishwa, mwisho wa siku nikaelewa, kwa hiyo ya baba ya baba yangu yangu ndio maisha yetu. Tena ikiita ya kwangu ananiambia simu inaita imeandika Juma huyu anapiga mama, na mimi naambia hata Anita huku naye kapiga.
Okay.
Yaani hivyo kwa maisha yetu sisi ni rafiki sana.
Wow, safi sana. Kuna siku ulishawahi kuingilia simu ya baba ikaleta tafrani?
Ndugu yangu acha tu. Acheni tu kushika hizo simu, acheni tu ndugu zangu. Sio nzuri sana.
Okay.